Tuna shida mahali kwenye ushangiliaji wetu wa mpira, na sijui tutafanyaje, lakini ni jambo ambalo tunatakiwa tujifunze kila baada ya muda, pengine tutaweza kuimprove nalo. Tunashangilia matokeo tu. Ukienda uwanjani kama Yanga imeanza kucheza alafu ikafungwa goli, uwanja mzima unakuwa umetulia. Yaani tunataka either iwe draw ndo watu wana, iwe bado bila bila watu wanashambuliana, timu yetu ikishambulia ndo tunashangilia, ama tuwe tunaongoza sisi. Sasa ile nafikiri kwa namna moja ama nyingine, kama wachezaji wana masikio ya kusikiliza mashabiki, inaweza kuwa inavunja moyo. Nitumie fursa hii kuwaomba na tuendelee kuelimishana. Sio jambo la siku moja tunaloliweza, kwa sababu ni la utamaduni wetu, ni la kitabia, kwamba tukienda uwanjani tufanye shughuli ya kuiunga mkono timu tunayokwenda kuishangilia mwanzo mwisho, regardless na matokeo. Najua kufungwa wakati mwingine, kutanguliwa kunaweza kukawa kunavunja moyo kwa namna moja ama nyingine, lakini niwaombe tujifunze namna ambavyo tunaweza hata tukitanguliwa tuwe tunaweza kuwatia moyo wachezaji wetu, kwa sababu wanasikia kwamba kuna watu bado wanawaunga mkono pale nje kuliko kutulia. Sawa jamani? Hili najua ni jambo sio la mara moja, lakini tuendelee kuelimishana taratibu taratibu, pengine vile vikundi vyetu kwa ajili ya shughuli hii ya uhamasishaji viwe vinafanya shughuli hii na kuhakikisha kwamba timu zetu zinapata moyo kama ambavyo tumetarajia wakati tunavyokwenda viwanjani.